Kiongozi wa kwanza, ni sifa ya kwanza, ajali wananchi yake, maisha wanayoishi ya mtaani, yani wale watu walio chini ambao amesoma darasa la kwanza, mwingine ameishia la pili, mwingine ameishia la tatu, mwingine ameishia la saba, ambaye hawezi kuongea hata na mzungu, yani hajui Kiingereza. Huyo raia anatakiwa asaidiwe, kwamba haelewi aende wapi arudi wapi, anaishi kwa kutegemea nguvu zake. Akiumwa biashara yake imekwisha, akizeeka yani biashara yake imekwisha. Yani kiinua mgongo chako ni pale unapokuwa na nguvu zako na unapovuja jasho. Kwa hiyo tunaomba kama kiongozi atakuja, aje kiongozi ambaye anajua kuna watu wa hali ya chini na kuna watu wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi watu wa hali ya chini hatutendee nini ili na sisi tulizike, tujue kabisa kuna kiongozi. Sio wanakuja viongozi watudanganya na kanga, wanadanganya wazazi wetu na kanga na vitenge, labda tupige kula, vikofia kofia, vitu ambavyo sivyo, si hatupendi, au cheti. Tushaandikishwa juzi juzi hapa na vyama vya mtaani kwamba laka tatu kwa wale ambao watu hawajiwezi. Na mpaka sasa hivi sasa unapiga laka tatu unampa na familia yako kwamba mimi familia yangu inakuwa laka tatu hivi na hivi, unapewa ratiba, lakini unashinda na njaa na huyo mtu humuoni akitokea, unakuwa umeandikwa tu jina. Na nahisi hiyo ndio tumeshapiga kula. Maana ukisikia sensa umeshapiga kula. Ukisikia sije tunaandikisha wananchi wa mtaani, sije kuna kupimwa mkojo, ujue hiyo ndio kula. Sisi tunajua kwa sisi tunaoelewa. Lakini kero zetu hatuwezi kulalamika ovyo kama hivi, tunaonekana si vichaa, hatuna akili. Kwa hiyo tunanyamaza kimya tu, au sio bwana? Na kulingana na hali halisi ya maisha, marais ndio tunawajua sasa hivi na hawa hatujui wana elimu gani. Kwa hiyo sisi tunataka tu rais aje yoyote yule, awe mzungu, Mpemba, Mwarabu, Masai, Mhindi, Msambaa, yani yoyote, mradi tu ajue wananchi wake wanaishi vipi wa hali ya chini.